Zaidi ya watu 1400 wameuawa katika mkoa wa Gauteng uliopo kaskazini mashariki mwa Afrika Kusini, huku mkoa huo ukitajwa kuwa ni kitovu cha fedha nchini humo. Kamishna wa polisi wa mkoa huo Luteni Jenerali Elias Mawela amesema eneo hilo limeshuhudia ongezeko la mauaji kwa asilimia 45.2 ndani ya robo ya kwanza ya mwaka huu ikilinganishwa na kipindi kama hicho katika mwaka 2020-2021. Jenerali Mawela ameeleza kwamba mauaji hayo yametokana na matukio ya ufyatuaji risasi, ugomvi, kutoelewana na malumbano baina ya watu kisha kusababisha ajali za barabarani. Aidha, Jenerali Mawela amebainisha kuwa mauaji hayo wakati mwingine yanasababishwa na ugomvi wa nyumbani ambao unachangiwa na ulevi wa kupindukia pamoja na utumiaji wa mihadarati. Pia Kamishna Mawela amesema kwamba kuna kesi nyingine zinazohusishwa na kingono zimeongezeka katika mkoa huo kwa asilimia 11.3, ambapo matukio 2921 yameripotiwa huku matukio ya ubakaji yakiripotiwa 2267. Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na Jeshi la Polisi la Afrika Kusini, kwa wastani watu 67 wanauawa kila siku katika nchi hiyo ya kusini mwa Afrika. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers, lakini Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.